Nguvu, neno la kutusongesha mbele, neno ambalo linatupa tumaini. Wacha tukaweze kuliamini ili likaweze kutuwezesha kuvuka na kushinda yale majaribu tutakapoamini. Asante Yesu. Acha niamini Yesu mwana wa Mungu. Tunaamini jina lako, tunaamini neno lako. Tayari umelitayarisha kinywani mwa mtumishi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano,
this is a Wednesday,
ni siku ya mafundisho.
a day for teachings.
Tumekuja mbele za mtumishi wa Mungu.
We've come before the servant of God.
Yeye yuko tayari, ana maneno ya kutusongeza mbele.
He is ready. He has the words to move us forward.
Haleluya! Ile njia tumekwisha kuiona, ni kushika na kwenda.
Hallelujah. We've already seen the way forward. Now we take the way going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So without wasting his time, the time of the servant of God, I ask all to bow down our heads so that you may give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazomborima. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe kamili ambao Bwana umeuweka tayari ndani ya mtumishi wako kwa ajili yetu tukaweze kufaika. Baba, asante kwa kutujalia Bwana kulisikia hilo neno la uzima ambalo umeliweka Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming wherever you are.
Neno linatembelea kila mtu.
The word is moving to everybody.
Pokea na uchukue kilicho chako.
You receive and take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pokea na uchukue kilicho chako.
Receive and take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo jioni ya leo.
So welcome the servant of God that you may speak to us. Then you tell us every word God or the founder will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu ametupa
It's a good evening our God has granted us with.
baada ya kutulinda tangu Jumapili.
After guiding us from last Sunday,
Kwa wale ambao tulikuwa pamoja,
to those whom were together on Sunday,
kwa wale ambao hatukuwa pamoja tumelindwa,
to those whom were not together, we've been secured.
tumeletwa pamoja. Wewe ambao umewezeshwa kufika,
We've been brought together for you has been enabled to come here.
ni Bwana ndiye amekuwezesha kufika,
It's the Lord who has enabled you to come right here.
na yule ambaye hakuwezeshwa hayuko.
And one was not enabled to come is not here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe na mimi ambaye tumetiwa nguvu kufika,
So for you and I who have been enabled to come here, we ought to tell the Lord, thank you.
ni kumwambia Bwana asante, maana hakuna liwalo bila yeye kuliamuru.
Because nothing happens without his consent.
Bwana amekuamuru, ameniamuru kuja pamoja,
If the Lord was urged you and urged me too to come to the unity,
kwa sababu wewe umetaka, yeye ametaka.
not because he wanted, but he wanted himself.
Ndio maana amekutia nguvu kuja, amenitia nguvu kuja.
That you are strengthening you to come here, strengthening me to come here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni nyote
So welcome all of you.
mlio hapa, mlio nje, ambao mmekaa kutusikiliza huko kote duniani, karibuni.
For those who are in here and all over the world, you're welcome.
Hatuchoki kwa sababu hatujafika bado,
We don't tire because you've not attained yet.
Afikaye ndiye husema nimefika.
One attending will say he has destined.
Lakini madam tuko hai hatujafika bado.
But so long as you're still living, we've not attained yet.
Tuna kazi ya kufanya bado.
We still have a task to do next.
Tuna mambo ya kutengeneza bado.
We have issues to amend yet.
Amen. Ndio maana tumepewa nafasi na Bwana Mungu wetu
Amen. That's why we be given a chance by the Lord our God
kukaa chini ya jua,
to sit and stay under the sun,
maana hatujafika bado.
because we've not attained yet.
Tuna mambo ya kutengeneza ya rohoni.
We have so many things spiritual to amend.
Hatujafikia wema Mungu anataka utie ndani yetu
We've not attained the goodness God has wanted to plant in us for the glory of His name.
kwa utukufu wa jina lake. Ndio maana bado ametupa nafasi.
That's why He's still granting us a chance.
Ndio twaja kukumbushana.
That's why we come to remind ourselves.
Ukiona umepewa nafasi namna hii, shukuru Mungu.
When you see you've been given a chance this way, you thank God.
Tusomee Mathayo 21:28 uteremke hapo chini.
Matthew 21:28, read for us.
Wengi husema nimetubu dhambi zangu zote na sioni kitu.
Many say, I've repented all my sins, I don't see anything to me.
Nimetubu dhambi zangu zote na sioni kitu.
I've repented all my sins, I don't see anything happening to me.
Nataka kuelezea kutubu ni nini.
I want to tell you what it means to repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetubu dhambi zangu zote.
I've repented all my sins.
Utubu dhambi zako na Mungu asifanye kazi kivipi?
You repenting your sins and God not to work. How?
Uongo mtupu.
That's a great lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana chuo kinasema
Because the Bible says,
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni uko karibu.
you repent because the kingdom of heaven is nigh.
Ufalme wa mbinguni unakuwa karibu kwa mtu atubuye.
The kingdom of heaven is nigh to one who repents.
Tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni uko karibu.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
So ufalme wa mbinguni unakuwa karibu
So the kingdom of heaven is at hand
kwa mtu atubuye.
to one who repents.
Ufalme wa kupona unakuja karibu wa Mungu
The kingdom of healing comes close to you, to one who has repented.
kwa mtu ambaye ametubu. Amani inakuja karibu na mtu ambaye ametubu.
Peace comes to one that has repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni ni amani.
The kingdom of heaven is peace.
Utaona imekujia huu.
You'll see it coming unto you.
Mahali hakuna amani, utaona imekuja maana umetubu.
Where there's no peace, you see it comes because you repented.
Ni nyumbani mwako,
In your home,
kazini kwako,
in your place of work,
mahali hakuna amani, utaona amani imekuja
where there's no peace, you'll see peace coming
maana umetubu.
because you repented.
Tusomee hapo.
Read for us.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda kwa wa kwanza ni mwanawe,
He went to his first son,
akamwambia nakuomba uende ukafanye kazi kwa shamba ya mizabibu.
beseeching him to go and work in the vineyard.
Akasema nitaenda baba.
He said, Father, I'll go.
Ameungama kuenda huyo,
He had confessed to go that way.
amekiri kuenda huyo.
He had confessed to go that way.
Akaenda kwa wa pili, uende ukafanye kazi shamba ya mzabibu.
He went to the second son.
Akasema sitaki.
Go work in the vineyard. He said, I don't want.
Lakini kinasema chuo baadaye akatubu akaenda.
But the Bible says later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went.
So kutubu ni nini?
So what does it mean to repent?
Amesema sitaki, baadaye akatubu akaenda.
He said no. Later on he repented and went.
Na baba yeye ameenda.
And the father had traveled far.
Baba alisema hayo na akashika njia akaenda safari zake.
The father said that and took his way.
Lakini baadaye akatubu akaenda.
But later on the son repented and went to the farm.
Eh?
Okay.
Oh, nimetubu dhambi zangu sijaona kufunguliwa.
I've repented my sins. I don't see any success to me.
Kivipi?
How does that happen?
Sema umeungama lakini hujatubu.
Say you've confessed, but you've not repented yet.
Kutubu
Repentance,
ni yale uliyokuwa
whatever that
uyaendee ambayo ndio ya sawa,
you never used to go, which was right for you,
sasa uyaendee sasa,
now you go towards them.
ndio kutubu.
That's what it means to repent.
Yale ulikuwa huyafanyi
What you never used to do, and that was what your right to do.
na ndio kweli hiyo, lakini umekaa miaka unasema hii mimi si mpumbavu nifanye kitu kama hiki,
But you've said for years, saying, I'm not stupid to do this.
na hiyo ndio kweli.
And that is right for you.
Leo uyatende, umetubu,
Today, you do exactly the same. You've repented that way.
wokovu utauona
You will see salvation.
hata kama uko pori gani.
Wherever you are, hallelujah.
Haleluya! Kule kugeuka
You reforming
kutenda lile ulikuwa hulitendi ambalo ndio kweli, kujuta huko huko ndio kutubu.
and doing what you never used to do, which is right for you, repenting that way. That's what it means to repent.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo,
The Bible says,
akawauliza Bwana Yesu, ni yupi aliyetenda haki?
Jesus asked them, who did the will?
Wakasema ni yule wa pili, huyo aliyesema sitaki,
They say the second one. Whoso said, I don't want.
tena alitenda haki.
Again, he did what was right for him to do.
Maana baadaye aligairi.
Because later on he came to his senses.
Kule kugairi, kufanya ulivyokuwa hufanyi,
Coming to your senses and doing whatever you never used to do.
kutenda ulivyokuwa hutendi,
Doing what you never used to execute.
kupenda ulivyokuwa hupendi.
Loving what you never used to love.
Sasa upende,
Now you love forward.
umetubu,
You've repented that way.
wema utakuja kwa mtu huyu.
Goodness will come to such a person like this one here.
Amen.
Amen.
Hata watu wanaokuona watasema, ah,
For those who see you to say, so for this man truly he has repented.
basi yule amegeuka kweli. Leo mmemwona ametembea pale,
You've seen him today walking around this place.
ni miaka mingapi alisema akanyage hapa?
For how many years he said he'll never step in this place?
Ah, basi amegairi moyoni.
So really he has come to his senses.
So
So
wengi tuliamini kombo.
many believed wrongly.
Kinasema ungameni dhambi zenu na kuombeana mtapona.
It says, confess your faults and pray for another shall be healed.
Alafu kuna kutubu, tubuni.
Then there's repenting, repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa toba ndio inafanya utukufu wa Mungu unakuja pale wa mtu.
Now repentance is what makes the glory of God to come to you.
Akahesabiwa haki huyu.
This one here was justified.
Hakuwa anamhubiri pale porini.
He didn't have a preacher next to him.
Baba amesema enda shambani,
The father said, you go to the farm.
akasema sitaki.
He said, I don't want.
Lakini huku nyuma akasema ai, akashika panga akaenda akafanya.
But later on he said, he took the panga and went to the farm.
Na huyu alisema ndio,
And one who said yes,
hakuenda.
he didn't go to the farm.
Akashika njia zake akaenda yeye.
He went to his cares.
Ameungama kweli ndio,
He confessed fine, yes, but he didn't fulfill.
lakini hakutimiza, hakubarikiwa.
He was not blessed.
Wengi hubaki kuungama,
Many remain in confessing, but when you live there,
lakini akiondoka pale kugeuka sasa kutenda yale ulikuwa huyatendi,
now reforming and doing what you never used to do,
utendi.
you don't do that.
Amen.
Amen.
Wengi wamebaki pale kuungama pale.
Many are remaining at this point of confessing.
Yale pastor amenena ni mimi yule yote.
Pastor, whatever you've said is all about me.
Sisikii mume wangu, sipendi mke wangu, na chuki na majirani, ndio hata nakohoa.
I don't listen to my husband. I don't love my wife. I hate my neighbors. That's why I'm coughing.
Taona heri kweli.
Fine, you'll feel a bit better.
Lakini kutubu sasa, uende ukapende sasa,
But repentance, go and love.
uende ukatende sasa yale umeyanena, yale kwamba huyatendi,
Go and do something. What you've spoken you never used to do.
ile kweli ambayo umesema huifanyi kwa yule jirani, kwa yule mume, kwa yule mke, kwa yule mzazi.
The truth you said you never used to do. To your neighbor, to your wife, your husband, to your parent.
Sasa kule kugeuka kufanya yale ulikuwa hufanyi,
Now reforming and doing what you never used to do, you've repented.
umetubu, umegairi, inaitwa umejuta.
You've come back to your senses. That you've regretted upon yourself.
Hata kama hakuna mema yatakuja,
Even if there's nothing good to you, it will happen.
hata kama hakufanyiki kitu kutafanyika kitu bwana, na atakayekifanya ni Mungu mwenyewe bwana.
Even if nothing is happening, but something will happen to you. And whoever will make it happen is God himself.
Maana kinasema chuo, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribu.
Because the Bible says, repent, the kingdom of heaven is at hand.
Uko karibu kwa mtu atubuye.
It's very nigh to one who repents.
Ndio utakuta si rahisi mtu
You'll find it's not easy for someone
kunena maneno ambayo hayuko tayari kuyaacha,
to speak something is not ready to leave or forsake it.
kunena maneno ambayo anajua kesho nitayatenda tena,
Speaking issues that he knows tomorrow I'll repeat again.
pengine kwa sababu ya ugonjwa tu anazungumza tu,
Maybe because of the sickness he'll speak it out.
lakini utaona paka abembelezwe kwanza.
But he'll be pampered and pampered and pampered.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hata kama uko pori gani
But whatever bush or jungle you are,
na useme mimi ni basi,
and you say, it's enough for me.
mambo ya uchungu na watu ni basi, uongo ni basi,
Bitterness to people, it's enough with me. And lies, it's enough to me.
yale ya uongo yaje
The lies to come to you,
na uache kudanganya.
and don't lie as you used to do.
Sasa umetubu, umekubali kugeuka.
That you've repented. You've accepted to change.
Unaweza kuona mtu miaka yaenda miaka ni vita na mke, ni vita na mume.
You can see one all the years fighting with a wife.
Sema ni kweli, wa ndugu mnisamehe, wa dada mnisamehe.
He'll say, truly, brethren, forgive me.
Lakini ukisikiza masikio
But when you listen to what is happening,
huko nyumbani kwake na mjini kwake
at home or in their home, in his place of work,
na kazini kwake, bado ukaidi ni ule ule.
he's still obstinate.
Kuungama kwake huku ni kwa ajili ya zile haki ambazo amezikosa,
His confession, just because of the rights he's seeking,
ile heshima ambayo ameikosa hii,
the honor he's missing,
ndio anaungama, kukiri.
that's why he's confessing.
Kuungama ni kukiri,
Professing is confessing, same time.
kukiri makosa yako.
You confess your faults,
Lakini sasa kule kuacha sasa
but now forsaking them,
ndio kutaleta utukufu wa Mungu kwa maisha.
that's what will bring the glory of God to you.
Ndio ukiona mtu leo anaandamwa na utukufu, anaandamwa na mema, anaandamwa na amani, amejaliwa toba huyo
When you see one today, he has glory in him, he has a lot of good things with him, and peace pursuing him. He has been enabled the repentance to turn to God and forsaking evil.
ya kugeukia Mungu, kuacha mabaya. Alikuwa moyoni ameamua, mimi changu ni hakitaliwa na mwingine.
In his heart, he had decided, I'll never share my own thing to anybody.
Lakini leo ukaya amekaa amesema, tangu niseme changu hakitaliwa na mwingine, nimepata nini?
But today I sat down and said, from the time I've been mean to people, what have I got back to me?
Watu wanabarikiwa, mimi nabaki kuwa masikini kwenda tu.
People are blessed. People are blessed. I'm still mean this way.
Tangu nijione ni mwerevu, nimepata nini?
Since I've been feeling so wise, what have I got to me?
Leo tachukua changu kaliwe na mkutano.
Today, I'll take my own and share to someone else.
Umetubu, utaona baraka.
You've repented, you will see blessings.
Utaona baraka. Huyo ametubu.
That's why you've repented.
Nilijiona ni mwerevu.
Fine, I felt so wise,
Kusema mimi niwe mjinga basi kuku yangu nishike iende. Oh.
fooling myself and sharing my own item to someone else.
Gunia langu la sukari basi napelekea tu.
So my bag of sugar I give to someone else.
Ujinga huo mimi siwezi.
That stupidity, I can't be a subject.
Lakini leo ukae chini, tangu nizuie nimepata nini?
But today you sit down, from the time I've been holding back to myself, what have I got back with me?
Mbona ndio nazidi kudidimia?
Why am I still languished and languished?
Leo uchukue chako useme
Today, take your own item and say,
Badala ya kujiona nilikuwa mwerevu, kumbe mimi ndiye mjinga basi.
Instead of feeling I know too much, it's better I be stupid.
Haya, nitakubali ujinga wa vyangu kuliwa na wengine kama wale ambao wanapeleka vyao.
I'll accept to be a fool, my own being eaten by other people like those who do share out.
Mbona mimi kama ni mwerevu, mbona hao wana baraka wamenizidi?
If I'm so wise, why do they have blessings more than me?
Werevu wangu ni nini?
What does it mean?
Sasa kule kugeuka, sasa kufanya ile uliyosema sitaki,
Now reforming and changing. Doing what you never used to do, you've repented.
umetubu. Amen.
Amen.
Utabarikiwa.
You shall be blessed.
Hata kama hakuna mema yatakuja mema.
Even if there's nothing good around you, they'll come automatically.
Hata kama hakuna wokovu, wokovu utakuja.
Even if there's no salvation, it will just come.
Hata kama hakuna amani, amani itakuja.
Even if there's no peace, it will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mizabibu. Kajibu akasema, naenda. Bwana asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Tutaona Wakristo wengi, hata wengi wamechoka sasa.
You'll see so many Christians. In fact, many have tired.
Wanashinda vitini na wahubiri tangu waokoke mpaka leo.
They stay for counseling with preachers from the time they were saved, all that time.
Amen.
Amen.
So wanashangaa.
So they are surprised.
Na mbona hata ule wema niliouona mbona hauji?
Why? The goodness I saw, it's not coming to me.
Hata ile ishara ya mema tena bado tena inapotea kwa nini?
Even the sign of good things is still perishing to me.
Wamejaa kuungama lakini toba hamna.
They are full of confession, but no repentance in them.
Ataungama kweli
He'll confess
vile ni mtu wa vita nyumbani kwake, vile ni mtu asiyetii nyumbani mwake, vile alivyo na vita na majirani zake, lakini akiondoka hapo anataka hao wageuke, hawa
how I fight at home, how I'm not submissive to my husband, how he's fighting his neighbors, but living there, he wants the other people to change.
wao wageuke, wamuhesabie haki.
People to change and justify him.
Si yeye akapende sasa, si yeye akatende yale alikuwa hatendi.
Not him to go and love, not him to go and do what he never used to do, because the neighbor is crooked.
Maana jirani ni mubaya, anaungama lakini ni jirani ageuke yeye, si yeye ageuke apende.
He's confessing for the neighbor to change instead, not him to change and love.
Ndio hawafikii haki ya Mungu.
That's why they don't attain the right of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu akatubu, huyu baba hayuko, pastor hayuko pale, lakini akasema, ai, mbona nimejibu baba kifidhuli namna hii?
This one repented. The father was not around. The preacher was not around to him. But he said to himself, why have I answered my father ruthlessly this way?
Ah, jembe liko wapi na panga liko wapi?
No, where is the hoe and the sword? I go to the farm.
Akashika jembe akaenda.
He took the hoe and went to the farm.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuungama kunapoandamana na toba moyoni na majuto moyoni, yale unayoyaungama kuyashirikisha, lakini yaandame na kule moyoni kukubali kugeuka,
And confession with the repentance in your heart and regrets in your heart, what you're confessing, sharing out, but to be coated with your willingness to change.
ndio utaona ukiombewa unapata mema.
You will see when you're prayed for, you'll receive.
Amen.
Amen.
Kuungama kunakoandamana na kugeuka moyoni,
Confession together with the willingness to change in your heart, with the repentance in your heart.
kwenye toba ndani ya moyo. Maana mtu amechoka kweli, mimi niko hivi na kweli ni mfedhuli hivi, lakini hapa ndani ya mtu huyo anayeungama hivyo ako tayari ni basi.
Because one is tired now. Truly I'm this way, and truly I'm crooked this way. But in one confessing this way, he's ready to say it's enough.
Hata mtu anitukane, hata mtu aniite mjinga, hata mume anifanyie mafidhuli yale, mimi ni basi.
Even if one insults me, even if one calls me a fool, whatever my husband will do unto me, it's enough.
Anashirikisha kweli, anaungama kweli kwa toba Moyoni kukubali kugeuka.
You are sharing out, you're confessing all this Together with the repentance, willing to change.
Ako tayari vile alivyokuwa hakubali kuitwa mjinga, yuko tayari kuitwa mjinga.
He's ready. How he never used to accept it to be called a fool, now he's ready to be called a fool.
Kule moyoni
In your heart,
utaona wema wa Mungu unakuja kwa huyu.
you'll see the goodness of God coming unto you.
Amen.
Amen.
Huyu mtu huyu
This particular person here,
akiombewa atapata mema huyu.
when he's prayed for, he'll get the good things.
Maana Mungu anaangalia kule moyoni.
Because God is looking at the heart.
Kuungama kwake kuna toba moyoni.
His confession is full of the repentance in his heart.
Kuna kukubali kugeuka, kuendea lile ambalo lilikuwa haliendei, lakini ndio kweli.
There's the willingness to accept to change and going to what he never used to go to. And that was the truth to him.
Moyoni kuna kuondokea ubaya.
In his heart, you are willing to leave the evil.
Anaungama kweli, mimi ni mbaya hivi na mbaya hivi, ni mbaya hivi, si kwa sababu ya shida alizonazo, lakini hapa moyoni yuko tayari kutoendea ubaya ule tena.
He is confessing, I'm evil this way and this way. Not because of the problems he had, but in his heart is ready not to go to that evil again.
Ataandamwa na mema.
Good things will pursue him.
Amen.
Amen.
Huyu mtu ataandamwa na mema.
This one will be pursued by good things.
Huyu mtu ataandamwa na mema.
Good things will pursue him.
Huyu mtu ataandamwa na mema. Huyu
Good things will surely pursue this person here.
hata mupende mkatae, ataandamwa na mema.
Whether you like or not, the good things will still pursue him.
Hata akaambiwa wewe enda umepona, utapona.
Even if he's told you go, you are healed already.
Maana Mungu anaangalia ule moyo, yuko tayari kuondokea ubaya, na hicho ndicho kitu Mungu anakiangalia.
Because God is looking at the heart. Readiness to leave the evil. And that's what God is so much considering.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio ndicho kitu Mungu anakiangalia.
That's what God is considering most.
Ndio Mungu anajua moyo wa mwanadamu.
That's why God knows a human heart.
Anajua moyo wa mwanadamu.
He knows a human heart.
Mungu anawaangalia sana.
God is beholding all that.
Ndio ukiona wewe
That's why when you see
hukumu inakuandama ya Mungu,
there's a condemnation of God pursuing you,
alafu wasema mimi nimeungama yote, angalia sana.
then you say, I've confessed all. No, look very well.
Angalia haya unayoyaungama haya.
Look very well, whatever you're confessing here.
Je, ni kwa sababu umefinywa mahali na kwa sababu ya umekazwa na mabaya
Is it because you are squeezed somewhere? Because you are pinched by evil somewhere?
ndio inabidi useme, lakini hapa ndani ya moyo wako
That's why you are forced to speak out. But in your heart,
uko tayari kugeuka,
you are ready to change, truly.
kuishi na mtu huyo huyo
To live with the same person,
na yake hayo hayo alionayo,
with the same behavior she has,
lakini utende mema yale ulikuwa hutendi kwa huyo mtu.
then you do good things that you never used to do to this person here.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo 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 huyo.
The same person.
Lakini Mungu aone huku moyoni kwako
But God to see in your heart,
uko tayari hata aendelee kunifanya anavyonifanya, anitukane mimi, malumbano ni basi, mashindano ni basi.
you already let her continue insulting me, but it's enough for wrangles with me. It's enough to argue.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni kule tuona Mungu anashuka,
In your heart, you'll see God descending and brings his glory.
analeta utukufu wake. Maana anasema ufalme wa mbinguni unakaribia kwa mtu atubuye.
Because he says the kingdom of heaven is at hand to one who repents.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni uko karibu.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Uko karibu kwa mtu atubuye, ageukaye.
Very close to one who repents, one who reforms.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananena yote manyonge na mafidhuli aliyoyafanya na mipango ya kando, maana amejaa vidonda sehemu za siri, wapi wapi.
You are speaking all evil you did because you are full of sores in your private parts and issues with you.
Lakini kule moyoni
But in your heart,
anamaka, ai, na je, itawezekana kweli kuishi bila mipango hiyo?
you are shocked, will it truly be possible? Living without these businesses here.
Kuishi na yale ufedhuli mume alionayo tena niweze kukaa naye?
Living with the crookedness my husband has.
Lakini kwa sababu amejaa fedheha, ataungama yote mabaya.
But because you are full of dismay, you'll confess everything out.
Lakini hapa moyoni hana toba.
But in your heart, you don't have the repentance.
Hata mtaomba hakutafanyika kitu.
You'll pray, nothing will happen.
Asilisema yote.
But I spoke everything.
Mungu anaangalia moyo wa mtu
God is looking at somebody's heart
ambao umejaa toba.
that is full of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona upati kitu,
So, when you see you don't receive anything, you say you're offering to God, you don't see blessings.
watolea Mungu kweli, wasema natolea Mungu, mbona sioni baraka? Kukutoa kwako hakuna toba hapa ndani.
You don't have the repentance in your offering.
Vile utoavyo ni zaka, ni shukurani, ni kubarikiwa ndugu, sivyo vile Mungu anavyokuagiza.
The way you offer, be it tithe, blessing, brethren, is not how God is commanding you.
Amen.
Amen.
Watenda utakavyo wewe kutimiza ile sheria, lakini kutoa kwako hakuna toba.
You are doing as you wish yourself, fulfilling the law, but you don't have the repentance in your offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna toba kuwa tayari kupungukiwa.
No repentance.
Unafanya kwa kujitetea
You are doing just to defend yourself.
wewe uwe salama, lakini si vile Mungu anavyokuhimiza.
You to be safe. But not how God is urging you to do.
So kutenda kwako na kubariki kwako na kutoa kwako hakuna toba ndani.
So you are doing, and how you bless people, and your offering, no repentance in that.
Utaona baraka haziji.
You will see blessings not coming to you.
Iwe watoa vikubwa
Whether you are giving plenty,
kulingana na nafasi yako, lakini je, kutoa kwako hata kama ni vikubwa, uangalie, je, kuna toba ndani?
according to your capacity, but now, even if it means a lot, look very well, do you have the repentance in that?
Toba maana yake, je, kuna kutenda vile Mungu atakavyo,
Repentance meaning, are you doing how God wants you to do?
vile anavyokuagiza?
How God is commanding you?
Amen.
Amen.
Basi.
That is it.
Na hata kama ni vichache kweli,
Even if it's little again,
na hiyo ndio milioni yako hiyo.
and that is your million.
Iwe ni 100, ni 500, ni 1000 kweli.
Be it 100 to 500 shillings, that is your million.
Hiyo ndio milioni yako. Lakini je, waitoa ndani ukiwa na toba?
But do you offer with a repentance in you?
Yaani toba maana yake sawa sawa na vile Mungu anavyohimiza moyo wako.
Repentance meaning, according to how God is urging you to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Sawa sawa na vile sauti ya Mungu ilivyo.
According to how the voice of God is, needs are there with you, but forsaking your own issues,
Mahitaji yako kweli, lakini kule kuacha lako, ulisema jana sitaki, lakini je, leo wafanya sawa sawa na vile Baba alivyotaka?
you said yesterday, I don't want. But today you are doing this. Is it how your father wanted?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi husema natoa zaka na sioni baraka,
That's why many say, I give tithe, no blessing to me.
kila mwezi sikosi mimi.
Every month I give tithe. No, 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 no.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget anybody's work.
Amen.
Amen.
Hata wasema ndugu usika nimekubariki, lakini ni vile Mungu alivyokuagiza.
Fine, you give something to a brother, but is it how God commanded you?
Huku kutoa kwako kuna toba ndani, kuna kufanya si vile utakavyo wewe, ni vile Mungu atakavyo.
Do you have the repentance in how you give something? Not doing how you wish, but how God wants you to do.
Hiyo ndio toba.
That is the repentance.
Au ni kule kutimiza sheria tu ni
Or you are just fulfilling the law.
haleluya.
Hallelujah.
Huku kutenda kwako huku
How you do things and giving.
ni sawa sawa na Mungu alivyokuagiza.
Is it according to how God has commanded you?
Amen.
Amen.
Ndio maana ya toba.
That is the meaning of repentance.
Ndio tusomee Korintho wa pili 9 kuanzia 6 kuendelea.
Then read for us 2 Corinthians 9.
Toba ni kutenda ulivyosema sitaki.
Repentance, doing what you said no.
Ulikuwa mshindani, usikilize la mtu, upokee oni la mtu, upokee wazo la mtu, na bado unadidimia.
You used to argue. You could not listen to anybody. You could not receive anybody's opinion. You could not take somebody's thought. And you are still languishing down.
Wajiona wewe ni bora, waona wewe ndio wakusikizwa, na watu wanaenda mbele, wewe unabaki nyuma.
You feel better. You feel you are the one to be listened to. And people are moving forward, you are stuck in the same position.
Haleluya.
Hallelujah.
Udada, undugu.
A sister or a brother.
Sasa kule kukaa chini na kusema mimi tangu nijione mwerevu, sipokei mtu, nimepata nini?
Now you sitting down and saying for me, from the time I've been feeling so wise, not receiving anybody, what have I got back with me?
Leo nitakuwa mjinga, nisikilize hata mtoto mdogo, niwe chini
Today I'll be a fool and listen. Let me be down
ya wengine.
to other people.
Na kweli utende hivyo, utaona wokovu unakuja.
Until you do the same, you will see salvation coming.
Hiyo ndio inaitwa toba.
That is called the repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu haingii kwa mema si bure, huyu mtu ni mkaidi huyu.
When you see somebody doesn't get to good things, it's not in vain. This must be an obstinate person.
Akisema sitaki na ni basi hataki kweli,
When he says, I don't want to leave, he'll never do that.
hana kugeuka.
He doesn't reform.
Lakini huyu alisema sitaki, lakini akageuka akaenda kufanya,
But this one said, I don't want. But later on he turned and went doing the same.
akahesabiwa haki.
Then he was justified.
Lakini wewe ukisema sitaki, wakaa hapo sitaki.
For you, when you say, I don't want, you stay in the same I don't want.
Hata ujaposema mimi nilisema sitaki pale, sitaki pale, ni kwa sababu ya changamoto zimekuja, ni kwa sababu ya umekosa wema.
Even if you say, I don't want here, I don't want, just because of the challenges, because you're lacking or missing the good things.
Lakini kule ndani yako waona ni ujinga gani mimi nisikize mwingine.
But in you, you feel this stupidity, me listening to someone else.
Mungu hatafanya kazi.
God will never work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi na mtu mkaidi.
He doesn't work with an obstinate person.
Ndio tusome hiyo.
Read for us.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver.
Kinasema apandaye haba atavuna haba,
The Bible says, one sowing sparingly shall reap sparingly,
na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
and one sowing bountifully shall reap also bountifully.
Ni 100 kweli,
It's 100 shillings,
lakini kwako ndicho ulicho nacho.
but to you, that's what you have entirely.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, katika hiyo 100
In that 100 shillings,
unachokifanya
what you are doing then,
kwa ukarimu, lakini
with the cheerfulness in you,
je, ndivyo Mungu amekuamuru?
is it how God has commanded you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kichache kweli,
It's little.
si kwamba ndio ukifanya hivyo
It doesn't mean when you do so,
utaambiwa umetoa haba.
you'll be told you've given.
Ni kichache kweli umefanya, ni kidogo kweli umefanya, lakini kwa toba ndani sawa sawa na Mungu alivyokuhimiza, unaitwa umefanya kwa ukarimu.
It's little you've given, fine. It's something little you've done, but with the repentance in you, according to how God commanded you, that you are called to have done bountifully.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeitwa umefanya kwa ukarimu.
That will be called to have done bountifully.
Ndio Yesu siku moja akaona watu wametoa malaki na nini kwa kanisa, akawaambia ninyi nyote mmezidiwa na huyo mama mjane sabao nusu yake.
Jesus one day saw people having given thousands and thousands of money. He said, all of you have been surpassed by this lady here. She has just given something little here.
Sisemi hivyo kwa sababu mtoe sabao nusu,
I don't say so because you've given that.
maana huyu kwa sabao nusu yake
Because of her 2 copper coins,
hakuwa na chochote ndicho hicho, lakini ametenda sawa sawa na Mungu alivyomwagiza.
she never had anything else beside that. But she has done so according to how God commanded her.
Ninyi mmefanya kweli makubwa, lakini sivyo Mungu alivyoagiza.
You've given great, but that's not how God commanded you.
Mmefanya mkitetea madeni yenu na watoto wenu wasikose kwenda shule, si vile Mungu alivyoagiza.
You've done that defending your debts and your children to go to school, not how God commanded you.
Ni vikubwa kweli, lakini hamkufanya kwa toba, kwa ukarimu.
It's great truly, but you didn't do with the repentance and bountifully.
Wakakasirika.
They were angry again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanya kote
How much we've done here.
tena nasifu mjane tu matatu,
Then he's just praising a widow here
maana walikuwa wamekosa toba.
because they had lacked the repentance.
Lao ni lao, hawali sima na sukuma bila kilo ya nyama ndani.
They could not eat feeble food. It's until they have some spices and more food.
Hata Mungu anamuhimiza leo, peleka zaka hii 500.
God is commanding you maybe take tithe.
Upeleke 300.
No, take 300. Really.
Wiki nzima inaisha tujakula angaa robo kilo ya nyama.
The whole week we've not eaten a piece of meat here.
Basi zinaonekana nyingi kweli, hata wamezidi wengine, lakini si umefanya si kwa ukarimu, umefanya haba.
So it seems to be a lot. In fact, you've surpassed many, but you've done that not bountifully. You've done sparingly.
Hata wengine wanamaka, ndugu amefanya vikubwa, lakini Mungu anasema oh, hiyo ni haba hii.
People will be surprised you've done a lot. But God said that is sparingly.
Ni milioni kweli, lakini haba, sivyo nilivyomwagiza.
It's a million, but sparingly, not how I commanded you.
Huyo ni mkaidi, yeye, mkaidi.
That's an obstinate person.
Kesho oh, mimi natoa vingi na njia zangu zinafungwa, ni haba kwa Mungu,
Tomorrow you say, I give a lot, and I'm not prospering. It's sparingly to God because you are lacking repentance.
maana umekosa toba. Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu
He says, one sowing sparingly And one sowing bountifully
atavuna kwa ukarimu.
shall reap also bountifully.
Kila mmoja atende kama alivyokusudia moyoni.
Everybody to do according to how he purposed in his heart.
Kidogo alicho nacho anaitwa mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali,
The little that the righteous heart is better than the riches
lakini mali hizo zina watu wa kawaida wasio na toba.
with the wicked without repentance.
Amen.
Amen.
Maana hawana toba moyoni,
Because they don't have the repentance in them.
hawataki kupungukiwa hao.
They don't want to come to shortage.
Ukiona ndugu dada leo
So, when you see a brother or sister today,
ana baraka zilizozidi, Mungu anaonekana kwake vilivyozidi wengine.
he has surpassing blessings. God is seen unto him doubly.
Usiseme Mungu ana upendeleo.
Don't say God has favoritism.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Huyu ana moyo wa toba ndani mwake.
This one here has a heart with repentance in him.
Si kwamba anafanya afanyavyo kwa sababu amejaa vitu,
It doesn't mean he's doing so because he's rich of everything.
anakuacha lake afanya la Mungu anavyotaka.
He can leave his own and do that of God.
Utamuona baraka zake ni tofauti.
You will see his blessings very special.
Yuko tayari yake achelewe, lakini la Mungu lisimame.
He's ready his own to delay, but to do that of God.
Utaona kesho, utamuona kuna kuja wema huu na wema huu na wema huu.
Tomorrow you'll see him. A lot of goodness surrounding him.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Kesho utamuona
Tomorrow, you'll see him
pale kwa jana hayuko, amefika kule,
where he was yesterday is not that he has moved a step forward.
maana
Because
ana toba moyoni mwake,
he has the repentance in his heart.
anakugeuka moyoni mwake.
He has reformed in his heart.
Afanyayo anayafanya si kwa mapenzi yake, kwa mapenzi ya Bwana Mungu.
What he does, he does that not to fulfill his will, for the will of the Lord God.
Utaona baraka zake na amani yake na wokovu wake uko tofauti.
You'll see his peace, his salvation, his blessings very different.
Hata utafikiria Mungu ana upendeleo, na ana upendeleo kweli.
You'll think maybe God favors. Truly at times he does favor.
Pale panasema katika Matendo, panasema oh, Mungu hana upendeleo.
Where it says in Acts, God is no respect of persons.
Lakini kinasemaje hapo chini?
But how does it say down there?
Mungu hana upendeleo,
God is no respect of persons,
maana kila amchaye yeye hukubalika.
because whosoever fears him is accepted.
Umuche Mungu na Mungu asikupendelee.
You fear God, again God not to favor you.
Ana upendeleo, anaonekana kwa wale wamchao, watendao mapenzi yake.
He's seen to those who fear him, those who do his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
So, don't despair because you've not attained good things.
Muombe Mungu akujalie kwa kila ulifanyalo liwe na toba ndani.
Pray to God to enable you. In anything you do, you should be rich of repentance.
Amen.
Amen.
Ujaliwe kugeukia mabaya uyaache, kila saa utende yaliyo mapenzi ya Mungu,
Be enabled to change from forsaking evil. Every time, do the will of God.
kutoka kwa mapenzi yako.
Living your own will, God will work to that point.
Hapo ndio Mungu atafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Si wafanya kwa sababu ya shida zimekuja,
Not doing because problems have mounted on you.
si wafanya maana ubaya huko,
Don't do because evil is pursuing you.
si wafanya kwa sababu tabu ziko,
Not doing because problems are squeezing you.
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
Because it is the will of God.
Lako lichelewe, amani ichelewe, uitwe mpumbavu, uitwe huna maana, lakini umetimiza lile Mungu atakalo.
You was to delay, and peace to delay, and be called a fool, and be called worthless, but to fulfill what God has asked you to do.
Akasema sitaki tena, huku nyuma akaondoka akaenda kufanya.
He said, I don't want, but again later on he regretted and went to the farm.
Kwa hivyo kule kufanya ulilosema hulitaki
So doing what you said no to was stupidity maybe that time.
ni upumbavu, lakini urudi ufanye, umetenda mapenzi yako.
But to come back and do the same, you've done the will of God.
Mungu ataonekana kwako.
God will be saved.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio juzi tukawa hapa Jumapili.
The other day on Sunday, we were right here.
Juzi tukawa hapa Jumapili.
We were here on Sunday, the other time.
Kesho ya mtu yategemea leo unaamini nini.
Your tomorrow depends on what you believe in today.
Kesho ya mtu yategemea leo unaona nini.
Your future depends on what you visualize today.
Utembeapo waona nini?
Whenever you walk around, what do you visualize in?
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho ya mwanadamu inategemea leo.
Human future depends on today.
Waona nini na unafanya nini?
What are you visualizing in and Doing what?
Kama tulivyosoma, anasema apandaye haba atavuna haba.
As we read, it says, one who soweth sparingly,
Wewe wangoja kesho yako iwe na tele,
you want your future to be bountiful.
kwani leo wewe unapanda tele?
Are you sowing bountiful today?
Amen.
Amen.
Kesho ya mwanadamu yategemea leo unaona nini, unaamini nini na unatenda nini.
A human being's future depends on what you visualize today and what you believe in today and what you are doing today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitembea waona nini?
When you're walking around, what do you visualize in?
Waona utapata nini?
What do you see you receive?
Waona Mungu atakuokoa na lipi?
What do you see God will save you?
Je, waona Mungu ataniokoa?
Do you see God will save you?
Je, waona kile sina nitapata?
Do you feel what you don't have, you'll have it tomorrow?
Maana Mungu ni mwema.
Because God is awesome.
Je, waona tabu ile unayo Bwana ataniokoa nayo?
Do you feel the Lord will take away the problem you have right now?
Maana Yesu ni mwenye uwezo,
Because Jesus has the power.
na waona ana uwezo,
And do you see him with the power?
maana uliuona uwezo wake wapi ukifanya kazi?
Because you saw his power where working.
Sasa kule kuona kwako na kule kukiri kwako
Now you seeing and how you confess,
ndiko kutakujia kesho.
that's what will happen to you tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio kesho yako hiyo.
That is your tomorrow.
Mimi tabu ziko na mashaka yako na magonjwa yako na kutofaulu kuko, mwili hauna amani.
I had so many problems and so many miseries and so many diseases with me. A lot of failures with me. I had no peace in my body.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaona siku moja nitakuwa na uzima tele.
I saw one day I'll have abundant life.
Mungu wa missionary hakuniita niishi na tabu,
God of missionary didn't call me to live in trouble.
ataniokoa na haya yote haya, anitoe kwetu nje nife na magonjwa ya laana hapa.
He shall save me from all this stuff. Him to take me from the village and come die here.
Nikaona yatapona yote.
I saw they'll all be healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaliyo pale ni tabu, ni mashaka, ni mwili hauna amani, ni kutofaulu, ni fedheha.
What I had is problems and so many problems, no peace in my body, and failures around me, dismay.
Lakini nikaamini Mungu aliniita aniokoe na fedheha hizi, aniponye na mashaka haya.
But I believed God who called me to save me from this, to heal me from these miseries.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuniita nione baba missionary ndiye huyu anafundisha ile kweli kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
He didn't call me to see the founder father teaching the truth that the hindrance to one's good is his own sins.
Hata ninaziungama
In fact, I've confessed them
kwa majuto ndani,
with regrets in me,
kwa kutamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma, maana umesikiza wimbo
desiring could the days be rewinded. Because when you listen to a cassette,
basi umekujenga, unaregesha reverse.
so the song has really pleased you, you can reverse again this.
Mimi nilikuwa nikiungama dhambi kule, mbona tamani kama siku zinaweza kuregeshwa nyuma, ndio ni leo
I used to confess sin. I decided could the days be rewinded again?
nisingefanya yale.
I would not have done this, I would not have done this, I would not have done this.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha siko tayari kuyarudia yale na yale.
Showing I'm not ready to repeat the same what I did.
Kujuta huku maana yake ni kwamba ninavyoyasema mimi nilifanya hivi na kuwa hivi na hivi, na moyoni natamani kama siku zingeregeshwa nyuma ningeyajua haya kabla sijayafanya hayo,
Regretting that to meaning, that means how I saw what I did, and in my heart I decided, could the days be rewinded? Would I have known this before I did what I did?
nisingeyatenda.
I would not have executed the same.
Lakini haizuru, Bwana amenipenda, sijachelewa.
But it doesn't matter again. The Lord has loved me. I'm not late.
Na baba alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu hujakosa.
And the founder father used to say, delayed is not.
Naungama ndani kukiwa na toba ya kugairi.
I was confessing with the repentance in me. Confessing that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaona mashaka yakipona moja moja pu.
I saw the problems being healed bit by bit by bit.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaona nini ukitembea?
What do you see when you're walking?
Unakiri nini ukitembea?
What do you confess when you're walking around?
Tusomee 9 mpaka 11.
Read for us Romans 9, 9 to 11.
Wema wa Mungu hauji kwa bahati.
The goodness of God doesn't come by chance.
Wema wa Mungu hautakuja tupu kama ndege amekuja kutoa hapo kwako.
The goodness of God won't come like a bird coming and landing on you.
Kwani wewe ulikuwa unatarajia mema hayo?
Were you expecting for the same good things to come to you?
Uliamini wema wa Mungu huo kwamba utaupata?
Did you believe in that goodness of God to come to you?
Hata ukakaa mahali watu wanaomba na kupata, utapata kwa sababu wewe uko humu.
Even if you stay in a place where people pray and receive, you won't receive because you're staying here.
Biblia inasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
The Bible says, the signs will follow those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Waona nini?
What do you see?
Mimi nikajiliwa na kuona kwamba nitakufa
I used to see I'll die
kabla ya 2002,
before 2002.
lakini nikakataa, nikaona kuishi.
But again, I denied all that and felt I live.
Na sauti zilikuja hapa ndani, sauti nyingi, wewe hutaona 2002.
And so many voices came to me. You won't see 2002.
Nikuona huko, lakini nikakataa.
I was seeing that way, but I denied all that.
Nikapewa kuona, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was given to see. I was not called to die from the disease of a curse. I was enabled to listen to the men of God, believing to live.
Nikajaliwa kwa kusikiza watu wa Mungu, kuamini kuishi. Sita haya magonjwa pepo ananiambia yataniua kabla ya 2002.
The diseases the devil is telling me they'll kill me.
Yesu aliyefufua Lazaro hata ameoza, ni siku ya 4 ananuka.
Jesus, who raised Lazarus, he had decayed. Fourth day and stinking.
Mimi sijaoza kama Lazaro, bado damu zinatembea mwilini mwangu.
I've not rotten like Lazarus did. My blood is still flowing in my body.
Kwa hivyo aliyeponya Lazaro ni siku ya 4 ananuka, watu wamekaa kando huko,
So whoever healed Lazarus, fourth day dead, and people were very far from him, he'll also heal my body.
ataniponya Mungu wa mwanzilishi. Shetani toka mbele yangu.
The devil leave my sight.
Nikakiri kupona.
I confessed healing.
Kupona hakuko, nikakiri kupona.
Healing was not there, but I was confessing healing.
Nikaona kupona.
I saw healing.
Nikaona kupona.
I was seeing healing.
Nikakiri kupona.
I was confessing healing.
Nikaona kupona.
I saw healing and saw healing and saw healing.
Nikaona kupona. Nikaona kupona. Kuona kwako kupona kukaja.
You were seeing. Healing came.
Sikuona theater, niliona kupona kwa jina la Yesu.
I didn't see the theater. I saw healing in the name of Jesus.
Usije kuombewa na wewe waona theater, enda theater, maana hutapata kitu hapo.
Don't come for prayers when you see the theater. Go to the theater because you won't receive anything.
Kule kuona kwako.
You are seeing.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Kinasemaje? Soma hapa.
What does the Bible say?
Tuko polepole but sure.
We are moving slowly but sure again.
Slow but sure.
Slow but very sure.
Amen.
Amen.
Maana baba hakuwa mtu wa mbio mbio.
Because our founder father was never in a hurry.
Kwanza alikuwa na watafasiri wapo kwanza, sijui ni watano, huyo ongee Kiluhya, huyu Kinandi, huyu
In fact, he had so many translators, around 5 of them, different languages.
mpaka akasema kazi hii imekuwa ngumu hii.
Till he said this is so difficult to this point.
Lakini ilikuwa ni zile siku za kwanza kwanza,
But during our first times,
mpaka watu wakajua Kiswahili.
till people knew Swahili language.
Amen.
Amen.
Na alikuwa akizungumza maneno yake yanaingia moyoni,
And he used to speak very politely, then you could get every message.
tutajua ni kweli hapa.
Till you'll feel it's very true here.
Tusomee
Read for us.
Warumi
Romans 10,
10:9 mpaka 11.
Romans 10, 9 to 11.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa moyo ukiamini, kwa kinywa ukikiri kwamba Yesu ni Bwana, na kwa moyo uamini kwamba Bwana Mungu alimfufua Bwana Yesu kutoka kaburini, yuko hai,
With the heart when you believe, and with your mouth when you confess Jesus the Lord, and in your heart when you believe God raised Jesus Christ from the grave, is alive right now,
kinasema utaokoka.
the Bible says, thou shalt be saved.
Utaokoka.
Thou shalt be saved.
Yaonekana kama simple, lakini hapo ndio kwenye wokovu wa watu wote.
It seems like, but this is where somebody's salvation is.
Ukitembea unakiri nini?
When you walk around, what do you confess with it?
Moyoni mwako unaamini nini?
In your heart, what do you believe in?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwana yuko kombokombo, lakini je, waona mwana huyo ataokoka?
A child is crooked, but do you see this child will be saved?
Maana Mungu anasema, Yesu alisema kuokoa mtu na nyumba yake.
Because God says, Jesus says he'll save someone with his house.
So haijalishi amekaa miaka gani, Bwana atamuokoa.
So it doesn't matter the years. The Lord will save this child.
Na unaomba, ee Mungu, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake.
And you pray God, you said you save one with his house.
Ulichoniokoa mimi na ulevi na bangi na anasa zote, mimi siwezi kuwa wokovuni tena, mwanangu awe utumwani.
How you saved me from drunkenness and opium and all pleasures. I can't be in salvation, my child to be in bondage.
Mungu okoa mwanangu yule. Na
God save my child here and save my child here.
unaamini hivyo na unaomba hivyo na unakiri wokovu kwa watoto wako, kwa watu wako, kesho vitakuwa hapa.
You believe that way, and you pray that way, and you confess salvation to your children and to your people. Tomorrow they shall come to pass.
Na atakayefanya ni Bwana Yesu.
And whoever will do that is the Lord Jesus.
Atakayefanya ni Bwana Yesu.
Whoever will do is Jesus.
Atakayefanya ni Bwana Yesu.
Whoever will do is Jesus himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema atakayewaambia mlima huu ng'oka na uende baharini, na moyoni asione shaka, bali aamini ya kwamba asemayo yametukia, yatakuwa yake, yatakuwa yake, yatakuwa yake, yatakuwa yake.
Because he says, whoever will tell this mountain to go, and is the heart not to be doubt, but to believe what is said will done, they shall be his.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi milima ingehama watu wakapata mashamba.
So would the mountains have moved? People would have.
Una shamba limejaa mawe mawe,
Then there are so many farms full of stones and rocks.
hata pakulima ni padogo, useme mawe yote yahame yaende kwa shamba
In fact, you don't have enough space, but you can move all the rocks to your neighbor's farm.
la Darius Kadege. Yeye naye akifika kwake naye anayehamisha na yeye.
Him to move the rocks to somebody else.
Basi ni imani. Yesu alisema hata mlima anaweza kuhamisha.
Jesus said, I can move even a mountain.
Mimi husoma alafu nikaona hata mlima Yesu alisema
I normally read and meditate. Jesus said, a mountain, I can move a mountain.
Kilimanjaro useme na ihame na watu waone inang'oka na inaenda.
I say Mount Kilimanjaro to move, then people truly, they see a mountain rooted up and moving.
Waone mlima unang'oka, unaenda ndio huyo.
Really.
Pasipo shaka yoyote.
Without any doubt.
Mlima Kilimanjaro.
A mountain, Mount Kilimanjaro.
Basi mimi husema Mungu nipe imani kama hiyo.
So I normally say, God, give me the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilimanjaro.
Mount Kilimanjaro.
Useme kwa jina la Yesu ng'oka hapa.
In the name of Jesus, I say, move out.
Mimi sina shamba.
I don't have a piece of land here.
Na atakaye kuondoa hapo ni nani?
Who will move you out of that place?
Na wewe umehamisha mlima.
And you've moved a mountain away.
Alafu mtu aje ni kwangu, ni kwako, mbona kulikuwa na mlima ilikuwa si kwako?
Then want to come and say, this is my place.
Umwambie haya nakuachia jenga.
You tell him, fine, you construct.
Au muache paka ajenge paka na gorofa zake hapo, useme mlima na urudi.
You let him construct, then you move the mountain back to the same place.
Useme mlima na urudi. Na unarudi kweli basi. Hata yeye mwenyewe ataogopa, haya ajenga.
He'll fear, fine, construct.
Mimi nilihamisha mlima alafu wewe unaniondoa, haya jenga.
I moved the mountain, now you are taking the land from me.
Hata hakuna mtu atakunyang'anya hiyo shamba hili.
No one will take away that land.
Shamba ambayo wewe umeipata na umehamisha mlima.
The land you got out of moving a mountain away.
Hata wale wenye tamaa ya ardhi hawatakuhamisha.
Even the land commission wants.
Akija hata usishindane na yeye, mwambie oh, wataka hapa shamba hili
One who wants to compete for the same place, fine, you come.
Maana lina rutuba nyingi Si kwangu ni kwako wewe.
Because it's so fertile, right? So it's not mine, it's your place, you mean.
Hata una title deed.
You have a title deed, right?
Wakati mlima huko ulikuwa na title deed sina.
At a time there was a mountain. Did you have a title deed?
Kwa vile mlima umehama ndio umeenda kuchukua title deed, si kwako.
Because I've moved the mountain, now you say this is your piece of land.
Haya, nimekuachia.
Fine. I've given it to you, construct.
Atawaza aseme
He'll think and say,
akaomba huu mlima ukarudi na mimi nimejenga.
suppose he prays the mountain to come back, yet I've constructed in this place.
Basi imani hiyo mimi huwa naitamani.
So I really desire that faith in me.
Hata usemei safina na ing'oke iende kule uwanja mpya.
You tell this church to move and go to another field.
Ni mongovongo. Watu wakija hatuko hapo.
Then you get, when people come, we are not here.
Hallelujah.
Hallelujah.
So imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
So faith is an evidence of things not seen.
Waweza kuwa unayo, lakini mbona umejaa wasiwasi?
You may be having it, but why are you full of worries?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mbona una wasiwasi huoni kwamba utamaliza miaka na mume ulio naye
Why don't you feel you'll end your years with the husband you have and the wife you have?
na mke uliye naye? Hallelujah.
Hallelujah.
Umepewa watoto huoni kwamba utaweza kuwalea na aliyekupa ni Mungu kivipi?
You've been given children. It's God who gave you the children. You don't feel you'll bring them up.
Hata umejaa wasiwasi.
In fact, you're worried.
Wewe ndio uliwaumba tumboni mwa mama yao.
Are you the one who created them in their mother's womb?
Kila mwana Mungu aliyekupa tena ana plani yake ataishi vipi.
Every child God gave you, again, he has his plan how we live.
Haleluya.
Hallelujah.
Milango itafunga maana humwamini yeye aliyekupa hao watoto.
Gates will lock because you don't believe in him who gave you the children.
Humwamini yeye.
You don't believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Milango itafunga, maana wewe humwamini yeye aliyekupa.
Gates will lock because you don't believe in him who gave you the children.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukamwamini yeye, utaona milango
But you do believe in him, you will see the gates opening and opening and opening.
kesho itafunguka. Na atakayeifungua
They'll open. Whoever will open them, not your grandfather,
si babu yako, ni Bwana Mungu wa katika Bwana Yesu,
is the Lord God in the Lord Jesus.
maana umemwamini yeye.
Because you believe in him.
Bwana akaniponya.
The Lord healed me.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
waweza sema mbona maneno ya imani yanafundishwa, tulianza kitambo tangu missionary huko, na mbona leo umejaa wasiwasi wa maisha yako?
you can say, why is the Lord taught? And why are you worried today in your life?
Hata mahali pa kidunda ti ti umejaa wasiwasi, sijui ni ugonjwa gani huu.
Anything popping in your body, you are full of worries. I don't know which sickness is this to.
Na baba missionary alikuwa akasema, mimi nikiona mahali panafanya ti ti ti, nasema najua ni Yesu anapigana na shetani hapo ndani, kwa damu zangu anapigana nazo.
The founder father missionary used to say, when I see any area pinching in me, I know Jesus is fighting the devil here. In my blood, Jesus is fighting the devil in my blood.
Wakati wewe wasema kutakufa mtu maana paja langu limeita ti.
At a time you say, someone will die because something is happening in my body.
Ni imani ya watu hiyo nasema.
Those are people's faith.
Kule kwetu kuna imani,
In our place, people believe
sijui ukiona mahali panadunda ti ti, yeah, kuna habari
when you see a place popping in your body, somebody will die.
wanasema kutakufa mtu.
You say somebody will die.
Si wewe utakufa, lakini mtu atakufa.
Not you, but someone else will die.
Hasemi mimi nitakufa,
He doesn't say, I will die.
anasema mtu.
He says somebody will die.
Ndio mzee mmoja akawa anakuona kwake yeye, tena amekuamini kule kuona kwake, akawa akimwambia missionary kila siku, mimi nina maono na ni kweli kabisa.
One old man had his own vision. He believed in his vision. He used to tell missionary every day, I have visions and they happen to be a reality. What is it?
Mimi nikiota mtu amekufa kweli hapo mtaani kutakufa mtu.
When I dream one has died, truly in the village one will die.
Basi missionary akamvumilia, anaongea hivyo kila siku, na anaongea kwa ushujaa, anafurahia maono yake hayo.
So missionary was so patient with him, talking and talking. And he was so courageous talking that. He was happy with his vision. Really.
Siku moja akamwambia, oh ndugu,
One day missionary told him, brother,
wewe ukiota mtu amekufa kweli kuna kufa mtu.
so when you dream one has died, truly one dies.
Hata mtu amekufa maana ni Mungu mwenyewe amepanga, wasema ni kule kuota kwako.
One has died because God has planned, but you say it's you who saw that in your vision.
Haya, nami naomba wote mtu amekufa na uwe wewe siku hiyo ufe.
Now I ask you to dream that one has died. Then you die yourself.
Akasema ni basi
He said, no, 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 no.
hivi naomba wote kufa na ufe wewe tukuzike.
I pray you to dream that one dies, but you die yourself, then we bury you.
Akasema sitaki. Haya, unasikiliza roho za uongo.
He said, I don't want that. Then you listen to false spirits.
Iwe mtu afe mpaka wewe ndio umeota, wewe ni Mungu.
So are you the one to dream for one to die? Are you God?
Mbona umeamini roho za uongo?
Why do you believe in false spirits?
Mbona unaamini mabaya?
Why do you believe in evil?
Akasema ni basi niombee roho hii tu.
He said, it's enough. You pray for me.
Akapona, akawa mzee mzuri sana.
He was a very good person.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaokoka.
He was saved.
Haya, wewe nawe
Now you too,
unaishi humu na wasiwasi na
you live here worried.
sasa kule kuona kwako na kukiri kwako ndio hayo yatakujia kesho.
Now how you see and how you confess, that's what will become a reality to you tomorrow.
Kesho yako yategemea leo unaamini nini, unakiri nini.
Your tomorrow depends on what you see and believe and confess today.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaonekana kama kitu kidogo, lakini saa yote chunga kinywa chako, unakiri nini moyoni mwako, unaamini nini?
It seems something petty, but every minute be cautious. Your mouth, what do you confess? In your heart, what do you believe in?
Kukiri kwako, hata shida iko, lakini unakiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Your confession. A problem is there with you, but you confess by the stripes of Jesus I'm healed.
Hata uchungu huko ni wapi ni wapi, lakini unakiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, na unakiri hivyo kwa imani moyoni, si kwa sababu pastor alisema tu.
Bitterness is there. Whatever it is, the pain is with you, but you confess by faith in your heart. Not because the preacher said.
Unakiri hivyo moyoni ukiamini.
You confess so in your heart believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona
Tomorrow you'll see
mema yamekuja kwako,
good things coming unto you.
yale yale ambayo unayakiri
The same you confess,
yatakujia.
they'll come unto you.
Mema yatakujia, mema yatakujia, mema yatakujia, mema yatakujia.
Good things will come to you. Good things will come to you. Good things will come to you. And good things will come to you.
Hayaji kwa bahati, popote pale ulipo.
They don't come by chance. Wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitembea waona nini?
When you walk around, what do you see?
Waona kuokoka.
Do you see salvation?
Maana Yesu ni Bwana.
Because Jesus the Lord, He called me for good things.
Alinitia mema, atanipa mashamba, atanipa nyumba, atanipa kazi.
He'll give me farm. He'll give me a house. He'll give me a job.
Amen.
Amen.
Ndio, huna kitu, lakini unaamini Bwana atafanya.
Fine. You have nothing, but to believe the Lord will give me something.
Maana yeye aliniita ili anihesabie haki, tena nitukuze.
Because He called me that He may justify me, again to glorify me.
Bwana atafanya na Bwana atafanya.
The Lord will make it happen. The Lord will make it happen.
Sasa unaamini hivyo, alafu na matendo yako nayo.
Now you believe so, then with your deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe toba ya kutenda mapenzi yake huyo unayemwamini Bwana Mungu wa imani yako iambatane na matendo yako.
Be enabled the repentance and doing the will of Him you believe in. The Lord God of the founder. Your faith to be equal with your deeds.
Kesho utaona wema umekuja.
Tomorrow you'll see the goodness coming and coming to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu wakatae, hata watu wakubali, na ni Bwana ndiye ataamuru.
Even if people like or not, people to agree or not, it's the Lord who will command all that.
Amen.
Amen.
Wewe unaona sina mjomba,
You see, you don't have an uncle with you.
sina mwana wa mjomba, mwamini yeye aliye juu, ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, na dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
I don't have an uncle's child. You believe in him who is above in heaven, whom the gold and silver is his property, and the world and everything is his property.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa fedha na dhahabu ni mali yake, mashamba yote ni yake.
God of the silver and gold is his. All the farms are his.
Wote walio na mamilioni ya mashamba hawatakaa milele, watazikwa, wajukuu watakuja nunua
All owning the land up, the grandchildren will come and sell to us.
tena kwa bei ya kusukuma.
Very cheaply and very easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Usione hata usijue watakaa wapi wanangu, sijui wajukuu wangu watakaa wapi.
Don't bother where your children, your grandchildren will stay.
Oh, Kenya aliyemaliza Kenya ni nani?
Who finished the entire Kenya?
Hao wote wenye mashamba mamilioni hawatakaa milele.
All with abnormal land ownership won't live forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatakaa milele kwa mashamba.
They won't live forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kimeandikwa hapa, Biblia yangu mimi huwa naisoma kila siku.
And it's written right here. I normally read my Bible every time.
Na imeandikwa hapa, ukisoma Yeremia 32 kuanzia 41.
And it's written right here. That is Jeremiah. Jeremiah 32:41.
Anasema, naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
He says, I rejoice over them to do them good. And I will plant them in this land assuredly with my whole heart and with my whole soul.
Maana Bwana asema hivi, kama alivyoleta mabaya makuu
For thus the Lord says, like as I have brought all this great upon these people,
haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema
the same case will I bring good things
haya yote niliyowaahidia.
that I have promised them.
Ukisoma 43 anasema, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii
43 says, and the field shall be bought in this land,
mnayoitaja, mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo.
whereof ye say, it's desolate, without man or beast, it's given in the hand of the Chaldees.
Watu watanunua mashamba kwa fedha,
Men shall buy field for money
watazitia sahihi hati zake
and subscribe the evidences and seal them
na kuzipika mihuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye milima na katika milima ya nchi tambarare na katika miji ya Gedebu, Negebu.
and call witnesses in the land of Benjamin and in the places about Jerusalem and in the cities of Judah and in the cities of the mountains and in the cities of the valleys and in the cities of the south,
Watatia sahihi na mihuri itapigwa na hati zitatiwa sahihi na mashahidi wataitwa, njoo weka sahihi hapa, shahidi kwamba nanunua shamba hili.
They'll seal and all the evidence, all of them will be signed, and the witnesses will be called. You come.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So ni ahadi ya Mungu.
So it's a promise of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio walionavyo waache walionavyo,
Those owning the land, let them own.
watakuja nunua lako, mjukuu wako atanunua, mwanao atakuja nunua.
Your grandchild will come, your child will come and buy.
Maana ni agano hapa kwa Mungu.
Because it's a promise in God.
Hallelujah.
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 So muwe watu waaminio, waonao mema,
So let's be people who believe and see good things.
waonao kufaulu, waonao kushinda.
Those who see prosperity, those who see victory.
Wokovu wa kesho yako inategemea leo.
Your future depends on today.
Unakiri nini? Unaamini nini?
What do you confess? What do you believe in?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiona leo mtu anaandamana mema, anaandamana baraka, si imani ya leo.
Hallelujah. When you see one with good things today, he has blessings today. It doesn't mean he believed today.
Jana alihubiriwa mema akaamini, ijapo hakuwa nayo, na imani yake ikafuatana na matendo.
He believed yesterday when it was preached, though he didn't have it. But his faith was equal with his deeds.
Kwa kichache chake akatumikia Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa furaha, kwa ukarimu, ndio amefikia mema.
With the little he had, he served God with a cheerful heart, with a joyful heart, and bountifully. That's why he has attained these good things today.
Si leo leo,
Not only today instantly, not today's faith.
si imani ya leo. Jana aliamini.
Yesterday he believed.
Maana imani ni kuwa anaweka na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Because faith is an evidence of things not seen, a substance of things hoped for.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Wewe ukitembea unaona nini?
When you walk around, what do you see?
Na wewe ukitembea waona nini?
When you walk, what do you see?
Msichana ukitembea waona nini?
As a girl, when you walk, what do you see?
Kokote kule uliko duniani unaona nini?
Wherever you are all over the world, what do you see?
Ili Mungu afanye kazi, ili kesho urithi mema unayoyaamini.
For God to work with you. For you to inherit the good things you believe in today.
Sasa kuona kwako na kukiri kwako kuandamane na matendo yako.
Now, your visualization, how you confess, to be equal with your deeds.
Ujifunze kutenda mema, kesho yako itakuwa ya mema.
Learn to do good. Your future will be full of good things.
Kesho yako itakuwa ya mema.
Your future will be full of good things.
Ibrahim na Sara wakaona kupata mrithi, wakaona kupata mrithi.
Abraham and Sarah saw getting a heir. They saw getting a heir.
Sara akafikia hata wageni wa mwezi wamekauka,
Sarah was stricken in age, but she conceived.
akapata mimba. Amen.
Amen.
Maana waliona kupata mrithi, waliona kupata mrithi.
Because they saw getting a heir.
Mali hii yote Mungu umetupa.
All the property you've given us, God.
Wakaomba kupata mrithi na wakaamini kupata mrithi, wakajampata wakati wa uzeeni, sawa sawa na kukiri kwao na imani yao.
They saw getting a heir, and they believed in getting a heir. They got him at a very stricken time, according to their faith and their confession.
So hujachelewa bado.
So you are not yet late.
Wewe wasema unazeeka, alikwambia unazeeka ni nani?
You say you are old. Who told you you are old?
Haleluya, haleluya, amen
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
kabisa.
Indeed.
Mungu wetu ni Mungu wa mema.
Our God is full of good things.
So ukiona mwingine leo anakufaulu, anakuokolewa, si bure, aliamini, vinaandamana na yeye.
So, when you see one prosperous today and saved today, it's not in vain. He believed yesterday. They are following him now.
Alikiri, vinaandamana na yeye.
He confessed. Now they are pursuing him today.
Alikiri wakati haviko, aliamini wakati haviko, alikuwa na hakika wakati hakuna.
He confessed at a time he had nothing. He believed at a time he lacked everything. He was certain at a time he had nothing.
Maana imani ilikuwa na hakika na mambo hayako.
Because faith is an evidence of things not seen.
Aliona mema wakati hakuna mema.
He saw good things at a time he had nothing.
Aliona kufaulu wakati hakuna kufaulu.
He saw success at a time he didn't have success.
Wakati ni fedheha, aliona heshima ndio ile yaja.
At a time he had dismay. He saw honor from very far coming.
Wakati hakuna amani nyumbani kwake, aliona nitapata amani.
At a time he didn't have peace at his home. He saw I'll get peace.
Alafu akafundishwa na kufundishika.
Then he was taught, then he was teachable.
Hallelujah.
Hallelujah.
So tumuombeni Bwana akujalie kuona mema, roho ionayo mema, roho ikirio kufaulu, roho iaminio agano za Mungu.
So we pray to the Lord to enable us seeing good things. A spirit that sees good. A spirit that confesses success. A spirit that believes.
Hallelujah.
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 Lakini nasema vitakuwa vyako kesho,
And the Bible says, they shall be yours tomorrow.
kesho,
Tomorrow, that is.
kesho.
Tomorrow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vitakuwa vyako kesho na kesho kutwa.
They shall be yours. Tomorrow. And tomorrow.
Ndio anasema ninyi msalipo, amini kwamba mmepata, navyo vita, si vimekuwa vita, future tense, ta havijakuwa, lakini vita inaitwa future, yani kesho,
He says, whenever you supplicate, believe that you receive, and they shall be. Not instantly, but they shall be. Wakati ujao. They shall be. They have not happened, but they shall be. Wakati ujao.
wakati ujao.
The future tense.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe umeomba leo, wataka vifanyike leo leo.
You pray today, you want everything to happen today.
Uombe alafu uamini nimepata.
You pray, then believe you've received.
Vita kuona kwako.
They shall be. Your visualization.
Mungu niumbie macho hayo.
God created me this prudence.
Ndio Elisha akamwambia mtumishi wake, anasema tumekwisha, tumemalizwa, tumemalizwa.
Elisha told his servant, he was saying, woe unto us, we are done.
Ni nini? Jeshi kubwa liko huko nje, liko huko nje.
A great army outside there.
Come on.
He said, no, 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 no.
Bwana mfumbue macho huyo.
Lord, open his eyes.
Akafunguliwa macho.
Then his eyes were opened.
Kumbe pale Elisha yuko, kuna jeshi na magari ya moto ya Mungu.
So where the man of God Elisha was, there were chariots of fire and the host.
Ni kitu gani kipite hapo?
What else will come in between them?
Hata kimfikie Elisha na pale mtumishi alipo.
And even reach Elisha, where the man of God is.
Hatusome aliendelea kulia tena.
We don't really continue sorrowing down.
Naye akapata imani tuko salama.
He got the faith we are saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapata imani tuko salama.
He got the faith we are saved.
Mbona wewe umejaa wasiwasi?
Why are you full of worries?
Wewe sasa mimi ni wa zamani.
Fine, you can say I'm so old here.
Lakini mbona umejaa wasiwasi?
But why are you full of worries?
Mbona umejaa wasiwasi? Unatoka wapi?
Why are you full of worries? Why? Okay.
Maana umenyang'anywa
Because you'll be denied an eye that sees the power of God.
jicho lionalo uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu.
The power of God.
Bwana akanjalia kuuona huo uwezo wa Bwana Mungu wa mwanzilishi.
The Lord enabled me to see the power. The power of the Lord God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wa Bwana Mungu wa nikauona kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali, ndio ule.
The power of the Lord God of. I saw it from very far. From very far. From very far, from very far. There it is.
Ukafika huo.
Okay.
Tena bado nikiona.
I'm still seeing even today.
Mnaweza kushindana watu kwa mashauri wasioona mema.
You can stay for counseling with people, people who don't see good things.
Kimaliza ibada ni hao hao.
After counseling, the same in nature.
Kimaliza ibada ndio huyo huyo.
After the service, they come for counseling.
Mtu asiyeona kufaulu.
One who doesn't see prosperity.
Ni aone mema yamekuja, ndio hata mimi nami jamani, kumbe, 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 oh, kumbe.
He has to see good things coming and say, so I too, so I too. You mean you're not sure?
Kumbe. Kwa hivyo ulikuwa huoni, ni kumbe kwa vile vimekuja.
So you're not seeing now, it's just because that's not faith.
Hiyo si imani. Amen.
Amen.
Kumbe oh, ulikuwa huamini,
So you didn't believe means.
basi utapoteza baraka nyingi na wema wingi utaukosa, lakini Bwana akujalie moyo uaminio, hakika ya ahadi za Mungu, moyo wenye hakika na ahadi za Mungu,
So you lose so many blessings. And a lot of goodness, you'll miss it. But the Lord to enable you, a heart that believes, the certainty in the promises of God, a heart that is sure with the promises of God, a heart that is sure with the power of God, confessing good things from God.
moyo ulio na hakika na uwezo wa Mungu, kukiri mema kwa Mungu, kukiri kwako na kuona kwako.
Your confession and your visualization.
Shida iko kweli, mfupa unatwanga, lakini waona uzima ndio ule.
A problem is there with you truly. The bone is popping and popping, but you see the wellness coming.
Unakiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
You confess, by the steps of Jesus I'm healed. By the steps of Jesus I'm healed. By the steps of Jesus I'm healed.
Utaona usingizi umekuchukua buu, ukiamuka ni saa 3 za mchana.
You'll see the sound sleep coming to you. When you wake up, it's already 9.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umekiri Yesu ni Bwana,
Because you confess Jesus is the Lord, the Lord of Lords,
Bwana wa mabwana, muweza wa waweza, mfalme wa wafalume, mshindi wa washindi, ndiye tunayemwabudu sisi, Bwana Mungu wa katika Bwana Yesu.
the able of those who are able, the King of the kings, the conqueror of the conquerors. That is the one we worship here. The Lord God of the founder, in the Lord Jesus.
Alisema mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mume, watakuwa kitu kimoja.
He said one will leave the father and cleave to the husband and be one body.
Haijalishi una miaka ngapi, msichana, ukiri nitaolewa, nitazaa.
It doesn't matter your years, nothing. Confess, I'll be married. I'll have children.
Usiangalie miaka yako.
Don't consider your years.
Kesho hata nywele nyeupe ziko, wataona umebeba mwanao.
Tomorrow, with your gray hair, they'll say you're carrying your child.
Na huyu tena kumbe ilikuwa bado.
And really, at this age, you're carrying a child.
Ilikuwa bado.
It was not yet ready.
Ndio vimeanza sasa basi.
Now they've started from here.
Kwa imani yako.
By your faith.
Kama Sara.
Like Sarah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndio waweza kusema mbona twafundishwa imani sisi ni wazee wa zamani.
You can say, why? We are taught about faith, but we are all here. No, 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 no.
Inaitwa kukumbushana.
It's called reminding ourselves.
Revival.
We are reviving.
Miracle revival.
Miracle revival.
Tuna revive faith.
We are reviving faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Revival maana yake uvivio wa imani, kuwa na hakika.
Uvivio. The revival of faith, the certainty.
Hallelujah.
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 Hata wasema una kitu, hujakuwa na kitu bado.
When you say you have something you don't have yet.
Tu anasema una baraka, hujakuwa na baraka bado.
If you say you have blessings, not yet, not yet.
Hata ninasema na uzima, sijakuwa na uzima bado.
If you say you have wellness, not yet, not yet.
Bado Bwana anataka ajaze.
The Lord still wants to fill it.
Ndio mimi huwa namuomba Bwana, nijalie moyo uaminio, niumbie moyo uonao mema, ukirio kwamba wewe ni Bwana, ni kipawa chako, unijalie kipawa hicho.
I normally pray to the Lord, enable me a heart that believes, a heart that sees good things, and confessing you are the Lord. That is your gift. Enable me that gift.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulisema pasipo imani mtu hapendezi Mungu. Na umeona watu wako Bwana walio hapa, walio nje, wamejaa shaka baada ya wewe kuonekana maishani mwao. Leo shetani ameng'oa ile hakika, wamejaa shaka, hata wanaomba wamejaa shaka, wanaomba ile sheria lakini wamejaa shaka. Ndio maana umetaka uvivio wa imani. Umujalie kila mmoja moyo ukilio mema, uonao uwezo wako Baba, macho rohoni wa kila mmoja yaonayo uwezo wako Bwana Yesu, uliyefufua Lazaro siku ya nne ameoza. Umjalie kila mmoja uthabiti huo, kuona huko ndani ya moyo wake, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Sante Bwana, tunakushukuru kutenda kutimiza. Sante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza. Sante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza. Unaona watu wako Bwana wamejaa shaka, wamejaa shaka, wamerudi kuwa watu wa kawaida, haina tofauti ya waaminio, wako katika foleni moja na wasioamini. Maana shetani aliwinda mioyo yao akatia shaka baada ya changamoto kuwajia maishani. Tia uvivio wa imani, uvivio wa imani ndani ya moyo wa kila mmoja, ukaponye shaka Bwana Yesu, maana ni kipawa chako. Imani ni kipawa kinatoka kwako Mungu wa mwanzilishi. Uthabiti huo wa moyo, kila mmoja aumbike ndani ya moyo wake kuona uwezo wako. Sante Bwana kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulisema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mbona leo tusindikize watu wa shaka na hofu, tusiwe na tofauti na wasioamini? Tusemee Bwana, kilichofanya shaka iingie ni chuki na manunguniko iliyofanya Bwana shaka iingie, hofu iingie. Samehe Bwana, ukaturegeshee uthabiti wa imani. Aturegeshee Bwana uthabiti wa imani kwa jina lako. Aturegeshee Bwana uthabiti wa imani, maana pasipo imani hakuna awezaye kumpendeza Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji wetu. Kila mmoja aumbike ndani ya moyo wake jicho lionalo mema na wokovu wako. Asante Mungu mkuu, tunakushukuru Bwana wa mbingu na nchi. Tusamehe kila mahali shetani amenasa kanisa lako, kutia hofu, shaka. Tusamehe Bwana Yesu, tusamehe pale tulikiri kushindwa. Tusamehe kila mmoja mahali alikiri kutofaulu, alikiri kutofaulu. Tusamehe Bwana, aturegeshee uthabiti wa imani. Nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji. Wewe ulisema Bwana ukaponye shaka, ukaponye shaka, ukaponye shaka, ukaponye shaka. Maana mwenye shaka ulisema sidhani atapata kitu kwa Mungu.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Ni asante. Ni asante Baba. Ni asante Baba, tunakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Baada ya kuanza vyema, je, tusindikize na shaka na hofu? Tusemee Bwana kanisa lako mahali shaka iliingilia, tujalie uthabiti wa imani. Nashukuru Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza. Hakika iumbike ndani ya moyo wa kila mmoja. Hakika iumbike ndani ya moyo wa kila mmoja. Ni kipawa chako, kila mmoja aumbike macho yaonayo uwezo wako, kama mtumishi wa Elisha alivyoumbika macho, na hatusomi alilia tena, alipiga nduru tena, mkubwa kwa mdogo. Tunakushukuru kutenda kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe wewe, upewe wewe sifa, mfalme wa mbingu na nchi. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Baba wa tunakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa uvivio.
It's called revival.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini anavivia roho zetu.
And we believe he's reviving our souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa neno lako la uzima Baba. Umeona Mungu mwanzilishi, hatuna kupata yale mema kwa sababu hatuna kukiri yale mema, lakini kwa sababu natupenda umemsimamisha mtumishi wako kutukumbusha Baba, kutuelekeza Baba, tukaweze Bwana kuona hayo mema, kwa sababu muda mrefu kanisa lako lilikuwa linaona mabaya yakija mbele, lakini kwa sababu unatupenda umempa mtumishi wako kutufunza Baba na kutuonyesha hayo mema yanayokuja kutoka mbali. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa neno hilo. Naamini kila mmoja anaenda kutoka hapa tofauti na vile alivyokuja. Baba, katujalie Baba kufumukana kwa amani, ukaweze Bwana kufinika nyumba ya mwanzilishi na utukufu wako, kwa sababu haya yote hatungeyapata isipokuwa kutoka kwa nyumba ile. Baba, finika nyumba ya mtumishi wako na utukufu wako Baba. Kanisa lako kalifinike Baba, likiendelea Baba, ukiendelea Baba kulipa uvivio huo ambao umeanza tayari. Asante Mungu wa mwanzilishi Baba, katufumue kwa amani na ukatulaze kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen. Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sana.
Amen.
Amen.